Women in Leadership Talk Show inaletwa kwenu kwa udhamini wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, TPA.
Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, karibu tena kwenye kipindi hiki. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunakutana na kina mama mbalimbali, wanasiasa, kina mama wajasiriamali, kina mama viongozi, kina mama ambao ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu na kina mama wengine au hata na binti zetu walioko vyuoni.
Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, kama ilivyo ada ya kipindi hiki tunakutana na kina mama mbalimbali viongozi. Leo basi nipo na mwanamke kiongozi, mwanamke shupavu, si mwingine bali ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Katavi, Mama Anna Lupembe, kupitia chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Anna, karibu sana kwenye kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji angependa kufahamu historia yako.
Nimezaliwa katika mkoa wa Iringa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1966. Nimesoma shule ya msingi, shule ya Chemchem, shule ya Masista pale mkoa wa Iringa. Nikaenda kusoma shule ya sekondari na Mfua sekondari katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo nilikomaliza darasa la 12. Nikatoka nikarudi katika mkoa wa Dar es Salaam, nikasoma vyuo mbalimbali vya secretariat. Hatimaye nikaenda chuo cha IFM, chuo cha benki, nikasoma pale chuo cha IFM mwaka mmoja, nikaajiriwa moja kwa moja benki ya NBC katika tawi la Samora branch.
Katika harakati zako za kusoma elimu yako, kusoma shule ya msingi, sekondari, chuoni, ulishawahi kushika nafasi yoyote ya uongozi?
Katika shule ya msingi mwaka 1976 nikaingia katika chama tawala, nikawa katika upande wa vijana, nikawa katibu tawi wa CCM toka nikiwa shuleni mwaka 1976 kwa ajili mama yangu alikuwa mwanasiasa, kaka zangu wote walikuwa wanasiasa, basi nikawa napenda katika zile harakati za kisiasa na mimi nikaingia moja kwa moja kwenye siasa.
Kwa hiyo ulianza siasa tangu ukiwa shuleni. Na shuleni mlikuwa mnaruhusiwa siasa kipindi hicho?
Nikirudi nyumbani, unajua ukiwa nyumbani unakuwa huru, kwa ajili nilikuwa day, nikirudi nyumbani nakuwa namuona mama, naenda kwenye nini, baba yangu alikuwa katibu kata. Sasa nyumba nzima ilikuwa wanasiasa. Katibu, na nafikiri unafahamu wakati huo enzi hizo katibu kata anakuwa mtu mkubwa sana. Sasa baba yangu alikuwa katibu kata wa kata ya Mvinjeni.
Kipindi hicho mimi nilikuwa sijazaliwa, lakini unaonyesha ni kwamba umetoka kwenye familia ya wanasiasa na wewe ukarisi wanasiasa.
Ulikuwa hujazaliwa ya wanasiasa. Wanasiasa. Kakaangu naye akawa katibu kata. Basi katika harakati hizo na mimi nikaingia katika umoja wa vijana 76.
Wazazi walikuruhusu? Labda ulikuwa mwanafunzi, wazazi wanasiasa, sasa na wewe umejiingiza umoja wa vijana, wazazi waliipokeaje?
Waliruhusu kwa sababu nilikuwa kwenye chipukizi. Nilikuwa napenda sana kuanzia darasa la 3 nilikuwa nacheza chipukizi. Sasa ile halaiki niliyokuwa nacheza moja kwa moja nikawa naifurahia na nilikuwa naenda kwenye halaiki nafurahi, hata wazazi wangu walikuwa wanafurahi kwa sababu ile halaiki tulikuwa tunacheza sisi zamani ilitufanya tuwe wakomavu. Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi tumeendelea kuwa wakomavu. Na ndio maana mimi napenda sana mtoto, zile halaiki tulizokuwa tunacheza sisi enzi zile, siku hizi hazipo, lakini zilitufanya kujua, kutambua ukakamavu, kujua heshima, kujua kuelewa vitu vingi ndani ya uongozi, kwa sababu tunaelewa zina kiafya, kiakili, kuwa heshima mdogo,
Kwa zile halaiki zilikuwa zinawajenga kiafya, pia kiakili, kuwa na heshima, kujua mkubwa na mdogo, jinsi gani ya maisha.
na kuwa mnyenyekevu. Zilikuwa zinatufundisha unyenyekevu. Ndio maana unakuta tulikuwa tunapenda halaiki. Sasa moja kwa moja kakangu akasema lazima uwe katibu tawi wa CCM. Basi nikaingia kwenye upande wa vijana.
Uligombea hiyo ukatibu tawi?
Niligombea, nikagombea, nikapata.
Na katika kugombea ilikuwaje? Labda mlikuwa wengi au ulikuwa peke yako, wanawake, wanaume, ilikuwaje?
Tulichanganyikana, wanaume na watoto wa kike tulichanganyikana. Basi ni bahati nzuri mimi nikapita.
Kwa mligombea wanawake na wanaume, lakini uliwashinda wanaume na wewe mwanamke ukashinda ukawa katibu tawi.
Wote nikashinda tawi la umoja wa vijana. Tumeendelea hapo, lakini sasa nilipomaliza hapa kwenda sekondari, nikaenda katika mkoa wa Kilimanjaro. Kufika sekondari tena unakuta majukumu mengi magumu zaidi, nikaamua niache.
Lakini nilipofika kule nikasomea mambo ya kilimo. Niliingia shule ya agriculture. Ndio maana unakuta mara nyingi sana ninapenda sana kuhamasisha wakina mama kulima mboga mboga, kulima mashamba kina mama ili waweze kujiendeleza, kwa sababu nilisomea mambo ya agriculture. Na ndio maana unakuta sasa hivi watu vijana wengi hawapendi mambo ya kilimo kwa sababu wanasoma moja kwa moja mambo ya accounts, mambo ya science, hakuna yale masomo tuliokuwa tunasoma.
Yaani hawataki kuingia shambani, wanataka waingie ofisini, washike laptop, wafanye kazi, warudi, wakae kwenye magari yenye AC.
Hawataki kuingia shambani, wanataka laptop wafanye kazi na nini, warudi basi. Lakini sisi shule yetu ilikuwa ya mfano kabisa, ni ya kilimo. Alafu huwezi kuamini shule yetu ilikuwa ya kilimo na wazazi. Unajua chama chetu kupitia jumuiya ya wazazi walikuwa wana shule mbalimbali za sekondari katika maeneo mengi katika nchi yetu. Na mimi katika mkoa wetu Kilimanjaro ndio nilienda kusoma shule ya wazazi ambayo ilikuwa ni shule ya kilimo kabisa, ilikuwa shule ya kilimo. Ndio tulikuwa tunaenda kwenye mambo ya kilimo kabisa, tunatoka darasani, tunaenda kujifunza jinsi ya kulima, jinsi ya upandaji, jinsi ya kuweka mbolea, mbolea kupandia, mbolea ya kukuzia mpaka ule mmea unakuwa.
Unadhani baada ya wewe kujiingiza kwenye hiyo shule kuingia shule ya kilimo na mkajifunza kuweka mbolea, kukua, unadhani ilikuwa inawasaidia wanafunzi? Mfano wake labda wewe ilikusaidia?
Inasaidia kwa sababu hata nilivyomaliza, nilivyokuja kusoma vyuo mbalimbali, ingawa nilikwenda kufanya kazi benki National Microfinance, lakini kifuture nikawa napenda kuendelea na kilimo na kuwaelekeza mama zangu jinsi ya kulima kilimo cha kisasa, na waliendelea, na babangu akawa mkulima mzuri sana.
Na kwa nini uliamua kwenda kusomea mambo ya benki? Kwa hiyo ukawa benka na ulikuwa umesomea kilimo, lakini ukasema ah, ngoja niende sasa nikasomee benki. Ni kwa sababu gani ulisomea?
Ni kujichanga, tuseme kujichanganua. Kati, unajua unajichanganua, ndio maana unakuta sasa hata sasa hivi unakuta hata kuna mtu kajisomea engineer lakini anaenda kufanya kazi benki, amesomea engineer anaenda kufanya kazi sehemu nyingine aina yoyote.
Na ilikuwaje ukapata kazi benki?
Nilienda kusomea chuo cha IFM ambayo kile chuo kilikuwa ni chuo cha benki. Sasa kile chuo cha benki cha IFM kilikuwa ndio kina pruni wale watu ambao wanaenda katika kufanya kazi katika mabenki ya mabenka.
Kufanya kazi kwenye yani kinawaprune mabenka.
Basi nilivyoenda moja kwa moja, ukitoka pale moja kwa moja unapangiwa tawi. Mimi nilivyomaliza tu nikapangiwa tawi la Samora branch.
Ukapangiwa.
Nilivyofanya kazi benki pale NBC, nilifanya kwa muda kipindi cha miaka 8, nikahamishwa nikapelekwa Kigoma. Nimeenda Kigoma, Kigoma nimekaa miaka 10.
Na kwa nini ulihamishwa kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma? Na ulivyohamishwa labda ulipanda baada ya kuhamishwa au ulihamishwa katika nafasi ile ile uliokuwa nayo Dar es Salaam?
Nilipandishwa, nikatoka nikaenda Kigoma.
Na kwa nini unadhani ulipandishwa kutoka na ukahamishwa ukapelekwa mkoa mwingine?
Katika mfumo wa benki yetu ilivyokuwa wakati huo NBC, maana mfumo wa benki ilikuwa mfumo wa benki commercial bank, ina maana ilikuwa benki ya kibiashara wakati ule, alafu kuna benki ya kilimo ambayo CRDB, alafu kulikuwa kuna benki ya nyumba ambayo National Housing Corporation. Sasa wakati ule kulikuwa kuna mifumo mitatu ya benki. Ukitaka unaenda benki ya biashara, unataka benki ya kilimo ambayo ni ilikuwa CRDB, alafu unaenda benki ya nyumba ambayo benki ya nyumba ilikuwa inakopesha nyumba, ilikuwa inajenga nyumba afu inawakopesha Watanzania. Mimi nilienda kwenye benki ya biashara. Sasa mwaka 1993 NBC ilikuwa inapunguza wafanyakazi wake kwa hiari, ilitoa kabisa kusema kuwa sasa tunapunguza wafanyakazi, mtu yoyote anaotaka kutoka, ina maana kutoka mwenyewe kujipunguza ili apate mafao yake. Basi wakatoa fursa hii. Sasa unakuta katika mkoa wa Kigoma benki nzima ya Obedi Katikaza na benki ya Mnarani waliacha watu wote mpaka ma managers wakachukua mafao yao.
Wakachukua mafao yao.
Sasa ikabidi sasa sisi watu wa Dar es Salaam, Samora branch, City branch, Masdo, Bank House, tutoke twende tukabadili kule ili kazi ziweze kuendelea kama kawaida.
Kwa hiyo waliacha mpaka kukatokewa na upungufu wa wafanyakazi.
Upungufu wa wafanyakazi
Kwa hiyo ikabidi ndio baadhi yenu mtoke muende mkajaze kwenye zile nafasi.
nafasi.
Tukaenda kule tukafanya kazi vizuri, benki ikaendelea kusimama kwa sababu walichukua wazoefu. Kwa sababu si tayari tulikuwa wazoefu. Huwezi ukamwajiri mtu ambaye sio mzoefu akaenda kwa ajili debit credit, hawezi kujua kitu gani au mteja anafanya nini. Ina maana tukachukuliwa wazoefu, twende tukakave kule. Na tukafanya kazi vizuri, and then nikatoka nikahamishiwa katika mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa katika tawi la Mpanda branch. Sasa hapo tayari kukawa kuna mgawanyiko wa benki. Lile benki lile kubwa la NBC likagawanyika katika sehemu tatu. Ikawa kuna NMB, NBC Holding pamoja na NBC Limited. Ambao sasa mpaka sasa hivi NBC Limited ipo inaendelea na NMB inaendelea. Sasa hii NBC Holding ndio iliyoshika mali zote. Ina maana NBC wakati ule ilijenga manyumba, ina maana ilijenga asset nyingi sana. Magodauni, manyumba ya wafanyakazi, majumba ya kibiashara. Sasa wakaweka hii sasa liwe shirika moja ambalo la kusimamia zile asset zote za NBC.
Kwa hiyo muda kipindi hicho wewe ulikuwa uko Rukwa.
Mimi tayari nimepelekwa NMB.
Kwa hiyo Mheshimiwa Anna Lupembe, benki uliifanya kazi kwa muda wa miaka mingapi?
Miaka 18.
Baada ya benki sasa Na kwenye siasa uliingiaje na ulifikiriaje mpaka ukaamua kuingia kwenye siasa sasa?
Nikaingia kwenye siasa. Sasa nilivyokuwa Mpanda branch, nilikuwa nawapenda sana wakina mama. Wakifika pale benki, nilikuwa nawasaidia kwa haraka ili waende wakafanye shughuli zao. Na nilikuwa napenda sana kazi za kijamii, nilikuwa nafanya nao kazi, wakiniambia kuna sehemu msiba sehemu fulani nakwenda, wakiniambia kuna harusi. Zile kazi za kijamii nikahusiana sana nao. Hata zilivyoongezeka nafasi niko ndani ya benki. Na wana CCM wenyewe walikuwa wananipenda sana, uongozi wa chama pale, kwa sababu nilikuwa nafanya nao kazi. Wakifika pale nilikuwa sipendi wahangaike. Naambia njooni niwahudumie, muondoke mkafanye kazi za chama.
Kwa hiyo kina mama na watu wengine walianza kukupenda wewe kutokana na jinsi gani ulivyokuwa unawahudumia vizuri katika kazi yako ya benki, ulivyokuwa unawapokea na kuwasaidia.
Jinsi nilivyojiweka Yes. Ucheshi. Kitu muhimu sana kwa jamii, ucheshi. Kuto kumdharau mwenzako. Nilikuwa sidharau mtu yoyote, hata kuja mbele yangu, hata awe mwehu. Nilikuwa nampokea, namsikiliza, ataniambia njaa inaniuma, nachukua hela nampa, anaondoka.
Kwa hiyo hicho kilichangia sana kukujenga wewe ukajulikana.
Yeye kunijenga kwenye jamii sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, tumemsikia Mheshimiwa Anna Lupembe, mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi kupitia Chama cha Mapinduzi. Tupate mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini wetu.
Wewe ndio uniharibu sasa. Sasa unakataa nini? Mimi nakutandika makofi kwenye simu humu.
Mateso nini tena mateso?
Ah, nafikiria maisha.
Eh? Maisha gani unafikiria wewe?
Niliagiza mzigo wa mamilioni ya shilingi. Wakati na kwenda kutoa mzigo kwenye kajahasi, jamaa wakafika. Tukakimbia, tukaacha mzigo. Na mbaya zaidi, mimi nilichukua mkopo benki.
Sasa wewe ndugu yangu wa mateso, mpaka leo bado unaagiza mzigo kupitia bandari bubu, bandari rasmi za TPA zinazotambuliwa kisheria ukuziona. Tazama sasa, umepata bonge la hasara, na wakikukamata kifungo kinakukabili na kufilisiwa.
Mimi niliona nikitumia bandari ya TPA inachukua muda mrefu.
TPA sasa hivi inatoa huduma za kiwango cha kimataifa ndani ya jengo hilo moja, na huduma zote zinapatikana masaa 24 kwa kila siku. Mliozoea bandari bubu mtapata tabu sana.
Mfanya biashara anayejitambua hutumia bandari za TPA.
TPA kwa huduma bora na salama.
Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, bado nipo na Mheshimiwa Anna Lupembe, mbunge wa viti maalum Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Anna Lupembe, ilikuwaje ukaingia kwenye siasa? Maana tuliona umeanzia siasa shule ya msingi, lakini ukasimama kidogo ukaendelea na mambo mengine. Sasa ikawaje ukaingia kwenye siasa mpaka leo hii wewe ni mbunge wa viti maalum kutokea mkoa wa Katavi?
Kulikuwa kuna mheshimiwa mbunge sasa hivi ni marehemu Mama Margaret Mbwana, alikuwa mbunge wa Rukwa. Alikuwa anafanya kazi Nzuri sana ya kijamii. Nilimwadmire kusema kweli. Nilimpenda, nikasema hivi, kwa nini mimi siwezi kuwa kama Mama Margaret Mbwana? Sasa alikuwa siku moja ana ziara katika wilaya ya Mpanda. Nikamfuata, nikaanza kumuuliza masuala ya kisiasa, akasema tena wewe unafaa kwa ajili wewe tayari umeshaanza kuhudumia jamii, moja kwa moja automatically unaweza kuwa mbunge. Nikamwambia tunafanyaje? Akasema ngoja nitakufundisha. Ukate kadi ya CCM ufanye hivi. Basi akanielekeza nyendo zote na akanipa watu wa kuweza kufanya nini? Kunikatia zile kadi za umoja wa wanawake na Mama Margaret Mbwana.
Kwa hiyo wewe ulivutiwa na Mama Margaret. Kwa hiyo unaona kuwa kumbe ukifanya vizuri kuna watu wengine unavutiwa nao, wanavutiwa na wewe na wanasema labda mimi nataka kuwa kama Mheshimiwa Anna Lupembe, kama wewe ulivyovutiwa kuwa kama Mama Margaret Mbwana na ukaingia kweli kweli kwenye siasa kupitia yeye Mama Margaret Mbwana.
Yeah, sana. Kuwa kama fulani. Nilivyovutiwa Mbwana Kabisa, kwa sababu alikuwa anafanya kazi nzuri ya kijamii, anawasogelea wale kina mama, anawasaidia, anatoa misaada mbalimbali. Na mimi nilipofika 2005 nikasema ngoja nijaribu, lakini yule mama maskini bahati mbaya akafariki kwa mwezi wa 6 2005. Lakini sikukata tamaa, nikaenda kugombea, nikaenda kuomba kura, wakina mama bahati nzuri wakanipokea, nikapata. Nilipopata nilipokuwa sasa mbunge, nikajifunza kazi mbalimbali kwa sababu nilishakuwa benki wa viti maalum mkoa wa Rukwa.
Kwa hiyo ukawa mbunge wa viti maalum.
Nikaanza kuunda vikundi mbalimbali vya kijasiriamali, vikoba, wakati nilikuwa mbunge wa Rukwa, mkoa wa Rukwa kwanza ya
Kwa hiyo ulianzia mkoa wa Rukwa kwanza kabla ya kuja Katavi, maana sasa hivi wewe ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi.
maalum mkoa wa Katavi. Nikaanza Rukwa, lakini na mimi nilijaribu kufanya kama vile mwenendo aliyokuwa anafanya Mama Margaret Mbwana. Nikajitahidi kufanya kazi, kuhamasisha wakina mama, kuunganisha wakina mama. Hatimaye sasa naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Pinda, naye ndio alikuwa waziri mkuu kipindi hicho, akaugawa mkoa.
Lakini kipindi hicho ulipogombea, ulipokuwa unataka kuwa kama Mama Margaret Mbwana na ukashinda, wanawake wakakuchagua, ulijisikiaje ulipogombea kwa mara ya kwanza? Ulisema najaribu, umejaribu ukafanikiwa, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri, alafu nikajua nina deni kubwa sana kwa kina mama wale, kwa sababu wamenipa dhamana kubwa ambayo ya kuwatumikia, na mimi nikajitahidi kuwatumikia nikiendelea kumwomba Mungu, kwa sababu kazi hizi tunazofanya lazima umweke Mungu mbele, kwa sababu ni kazi kubwa, ili kwanza uweze kupata kibali cha kuzunguka ili wafikie mkoa mzima. Na mkoa wa Rukwa ulikuwa mkubwa sana, ulikuwa mkoa mkubwa, lakini nikamwomba Mungu kila eneo niweze kufika nikawaone wakina mama, na Mungu aliniwezesha kila sehemu katika mkoa wa Rukwa. Hakuna sehemu ambayo sikuweza kufika, nilifika.
Ulikuwa mbunge wa mkoa wa Rukwa, baada ya kugawanywa ukaenda Katavi.
Nikaenda mkoa wa Katavi.
Wanasema kiongozi anapopita anatakiwa aache alama. Hebu kama wanawake wa Rukwa leo hii watamkumbuka Mheshimiwa Anna Lupembe ambaye alikuwa mbunge wao, baadaye akahamia mkoa wa Katavi baada ya mkoa kugawanywa, watakukumbuka kwa kitu gani? Yaani alama gani ambayo umeiacha kama mbunge mwanamke mkoa wa Rukwa?
Mkoa wa Rukwa watanikumbuka kwa kuwaunganisha wakina mama kwa ajili ya ujasiriamali na vikoba. Nilihamasisha sana vikoba na nikawapelekea walimu wakapata elimu. Mpaka leo wakina mama Rukwa wana vikoba, wanajiwezesha wenyewe, wana vipato mkononi mwao. Hiyo kila siku wananipigia simu, wanasema Anna Lupembe, umetuachia alama kubwa ya kiuchumi. Nilivyoenda mkoa wa Katavi, nikaenda kuwa mwenyekiti wa mkoa wa UWT mkoa,
Ukiwa bado mbunge.
nikiwa nilistop katika kipindi kimoja 2010, 2015,
Na kwa nini uliamua kutoka, ulikuwa mbunge wa mkoa wa Rukwa, ukaingia mkoa wa Katavi, ukaenda ukawa mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi?
kwa sababu sisi umoja wetu wa kina mama kuna percentage ambazo zinazotoka. Nilikuwa namba 2 ndani ya mkoa wa Katavi. Sasa katika asilimia zile ambazo tulizohitajika kuingia, namba yangu ilikuwa mbali, ilikuwa ni namba 70. Sasa Chama cha Mapinduzi kiliingiza wabunge 68. Ina maana walikosa wabunge wawili tu na mimi nikaingia. Lakini kutokana na chama chetu jinsi tulivyolelewa na chama chetu na umoja wetu wa kina mama, basi nikasema nasubiri. Ninasubiri kwa sababu kuna vyeo mbalimbali ambavyo viko mbele yangu.
Basi ilipofika 2012 nikaingia kuwa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Katavi, nikafanya kazi vizuri sana na wakina mama, kutokana na ile kazi niliyoendelea nayo kuifanya vizuri, wakasema tunaenda kukuongezea cheo kingine. 2015 wakanipa ubunge. Mpaka leo sasa ninaongoza kupitia ubunge wa viti maalum mkoa wa Katavi. Naomba nikishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, kina utaratibu mzuri sana, kwa sababu hata kama ukikosa leo cheo fulani, lakini utakuja kupata cheo fulani huko mbele ya safari, kwa sababu kinatakiwa tu subira. Na ndio kwenye vitabu vya Mungu navyo wanaandika maneno ya Mungu. Mungu anasema kuwa sisi binadamu lazima tuwe na subira, na ile subira inaendelea ndani ya vyama vyetu. Ukiwa na subira utafika mbali, lakini ukiwa na papara huwezi kufika mbali. Ndio maana unakuta mara nyingi viongozi wengi ukikosa cheo unaanza kuhangaika kubadilika huku kuna huku na huku, matokeo yake unaharibikiwa kabisa.
Na wewe sasa hivi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi. Ni alama gani wanakatavi wakiangalia wanasema hii hatutakaa tumsahau Mheshimiwa Anna Lupembe kama mbunge wetu, ni kumbukumbu tosha sana kwetu?
Niko bega kwa bega na wao wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwa maendeleo yao, kwa shughuli zao zozote za kijamii, niko pamoja, ninafanya ziara, ninawaunganisha kina mama na bado naendelea na vikoba vyangu, ninawahamasisha sakosi kwa ajili ya uchumi wao. Kweli kusema kweli, wakina mama sasa hivi wa mkoa wa Katavi wameruka hatua kubwa sana. Wanafanya shughuli zao mbalimbali, wanafanya ujasiriamali na vile vile katika shughuli za kijamii, shughuli za maendeleo, niko nao pamoja. Nikienda katika ziara wataniambia labda tunajenga zahanati, tunajenga shule ya msingi, niko pamoja, tunaongeza madarasa, na mimi najitahidi kwa juhudi zangu kupeleka simenti, kupeleka mabati na vile vile kuhakikisha mwaka sasa hivi ni kipindi cha teknolojia. Watoto wetu wa shule za sekondari wanataka kujifunza kompyuta na nini, na mimi kama mbunge wao wa viti maalum ninajitahidi kutafuta kompyuta sehemu mbalimbali kwa wadau mbalimbali, ninazipeleka ndani ya mkoa wangu katika shule za sekondari ili watoto wetu waweze kusoma vizuri, ili wakiwa pale nao waweze kuwa mainjinia.
Mheshimiwa Anna Lupembe, wewe ni mama, ni kiongozi, una familia.
Na familia na watoto watatu.
Katika watoto wako labda kuna hata mmoja unaona ana dalili dalili za kufuata nyayo zako?
Mtoto wangu wa kwanza ana dalili yeye mwanasiasa
Ana dalili kidogo za kuwa mwanasiasa. Na wewe kama mama kiongozi, huwa unapata muda wa kukaa nyumbani na watoto wako, labda wakasema leo tumekaa na mama anatusaidia shughuli za ndani, au hata wajukuu waseme leo tuko na bibi, tunacheza na bibi, bibi anatupikia, bibi anacheza na sisi?
sana, kwa sababu mimi napenda kupika. Napenda kupika na ninajua kupika. Sasa nikitaka kuwa na hamu ya kitu changu, naingia jikoni, naambia leo wanangu, leo nawapikia, nawafurahisha, nawafundisha jinsi ya kupika. Huyu mtoto wangu wa kwanza anajua sana kupika, kwa sababu mamangu mimi alikuwa anajua sana kupika. Alikuwa anafanya shughuli mbalimbali katika nyumba zetu.
Kwa karisi kwa bibi au karisi kwa mama?
Ehe, amelisi kwa bibi. Na vile vile kwangu mimi napenda kupika, napenda kukaa nao, tunabadilishana mawazo, nawaelekeza jinsi ya maisha, jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuishi na jamii, ili waweze kwenda katika maisha yao katika mlolongo mzuri. Kwa sababu usipomfundisha mtoto leo hii jinsi ya kuishi na jamii, mara nyingi wazazi wengi wanafikiri labda mtoto labda akitoka akienda kwenda mkoa mwingine labda ametupwa. Hapana. Mimi mama yangu nilivyopata uhamisho ule wa kwenda Kigoma, akasema unakwenda Kigoma? Nikamwambia mama nakwenda Kigoma. Akasema lakini kule utamkuta mama yako, utamkuta kaka yako, utamkuta mjomba wako, utamkuta shangazi yako. Na kweli nilivyokwenda kule, nilivyojichanganya, niliwakuta hao. Na ni vile vile nilivyotoka, nilivyoenda mkoa wa Rukwa, nilimkuta mjomba, nilimkuta baba, nilimkuta mama. Ina maana mimi mpaka leo hii nina wazazi ndani ya mkoa wangu wa Katavi na hususan wilaya ya Mpanda. Nina mama, nina baba, nina wadogo zangu, ina maana kuwa sio lazima uishi sio lazima uishi kule kwenu ndio utasema.
Wawe damu, ndugu wa damu.
Na vile vile naomba tuishukuru sana baba mlezi, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyotuunganisha sisi Watanzania wote tukawa kitu hiki kimoja na lugha yetu ni moja. Kuna lugha za kikabila, lakini tulipewa Watanzania lugha moja, lugha ya Kiswahili. Sasa kokote unakokwenda unakuwa huru. Unakuwa huru. Ukimkuta baba, shikamo baba, shikamo mama.
Ambayo ni lugha ya kitaifa.
Mheshimiwa Lupembe, wewe ni mama na ni kiongozi, lakini kuna dhana potofu inasema kuwa mwanamke akiwa kiongozi labda hawezi kuwa na mume au hawezi kuwa na muda labda wa kusema leo naingia jikoni napika, kwa sababu tu kiongozi labda anapeleka ule uongozi wake mpaka ndani ya nyumba. Kwa watu wengi wanadhani labda wanawake viongozi labda hawana familia, hawana waume, labda wanawake viongozi kazi yao kuachana na waume, hawezi akawa na mume au mwanaume hawezi akamuoa mwanamke kiongozi. Dhana hii wewe unaichukuliaje kama mama kiongozi tena mzoefu?
Dhana hii si ya kweli. Tunakaa ndani ya jamii na vile vile tunakaa ndani ya eneo la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawaona mawaziri wameolewa, wana waume zao, wanawajali, na vile vile wakifika pale wanawatambulisha, wanasema huyu mume wangu amekuja kuniona jinsi gani leo ninavyosoma bajeti. Na vile vile tumewaona wakina mama mbalimbali ambao wake wa viongozi, na bahati nzuri kuna kundi la wake wa viongozi unaona kabisa. Sasa hiyo dhana ni potofu kwa sababu wanawake wengi katika hata vitabu vya Biblia vinaeleza mwanamke mjinga ataiacha nyumba yake mwenyewe.
Kuna kina mama sasa hivi wanaangalia TV wanasema tunatamani kuja kuwa kama Mheshimiwa Lupembe, kama wewe ulivyotamani kwa Mama Margaret aliyekuwa mbunge wako. Ulimuona anafanya vizuri ukatamani kuwa kama yeye na umekuwa kama yeye. Lakini kuna wanawake sasa hivi wanakuangalia wanatamani siku moja waje kuwa kama Mheshimiwa Anna Lupembe, mbunge wa viti maalum Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi. Vile vile kuna watoto wako vyuoni, wasichana, mabinti wako vyuoni wanakuangalia sasa hivi, wanatamani na wenyewe siku moja wawe kama wewe. Unawapa rai gani watu hawa?
Ninawakaribisha sana katika jamii yetu kwa sababu uongozi ni dhamana na uongozi unatakiwa utoke ndani ya moyo, kwa sababu unavyokuwa kiongozi kuna majukumu ambayo unayotakiwa uyafanye kihaki. Sasa ndio maana unakuta kiongozi yoyote lazima uwe wazi, uwe mwaminifu, alafu uwapende wenzako kama unavyojipenda wewe, uwapende wenzako kama unavyojipenda wewe. Na lazima vile vile ujichanganye katika jamii yetu, umuone mwenzako kama ndugu yako. Na vile vile katika jamii unavyopenda uongozi utambue kuwa lazima uwe mnyenyekevu. Sasa tunawakaribisha sana katika uongozi huu kwa sababu uongozi ni kipawa ambacho alichotoa Mwenyezi Mungu.
Lakini wengine wanakuangalia wanataka kugombea, wanaogopa labda, wanaona labda paka ujulikane au uwe mtoto wa fulani.
Hapana. Hapana. Uzuri wa kama cha mimi nakisemea chama changu, Chama cha Mapinduzi, ikifika miaka 5 bunge likishavunjwa tarehe 28 au tarehe 29 mwezi wa 6, kuanzia hapo Mtanzania yoyote anaruhusiwa kugombea nafasi zozote ambazo anaona yeye ile nafasi itamfaa. Ndio uzuri wa Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, tumemsikia Mheshimiwa Anna Lupembe, mbunge wa viti maalum Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi. Tumejifunza mengi sana kupitia mama huyu. Tumepewa somo kubwa sana kutoka kwa Mama Anna Lupembe. Mama Anna Lupembe, tunashukuru kwa kuwa na Women in Leadership Talk Show na karibu tena siku nyingine.
Asante sana, Mungu akubariki kwa kunipa kipindi hiki.
Amina.
Asante.
Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Endelea kuwa nasi siku na muda kama huu. Endelea kuangalia TBC1, ukweli na uhakika. Asante, kwaheri.